Niko hapa kwa ajili ya kushuhudia matendo makuu aliyotenda Mungu wa madhabahu ya Inuka Uangaze.
Ndio.
Familia yangu ina shida sana. Mama yangu alikuwa haiamini madhabahu ya Inuka Uangaze.
Aha.
Kila tukiwa tunasikiliza kipindi anatuambia tubadilishe hii chaneli, huyu mtu ni Freemason.
Mama. Mama yako alikuwa ananiita mimi Freemason.
Lakini tulikuwa hatuogopi, mama akiondoka tunaendelea kusikiliza.
Mlikuwa na shida gani?
Mama alikuwa anadaiwa madeni, watu akija kumdai anatuambia tusiseme kama yupo, tuseme ameondoka.
Na yuko ndani.
Ndiyo.
Alafu ananiita Freemason na huko anajificha madeni.
Ndiyo. Alikuwa amefungua biashara yake ya genge, alikuwa na wateja, biashara haieleweki.
Ndio.
Baada ya kusikiliza, kufuatilia maombi kwenye TV, tukawa tunachukua maji tunamwaga ndani. Nikiwa napika, maana mimi nilikuwa napika, naweka kwenye chakula nampikia mama.
Nini kimetokea kwa haraka?
Mama yangu amefunguliwa, amelipa madeni yake yote, anamwamini madhabahu hii.
Aha. Ameacha kutukana sasa anayamini.
Sasa hivi ananipigia simu, ananiuliza umeenda kanisani? Nikisema sijaenda kanisani, ananiambia kwa nini hujaenda kanisani? Nenda kanisani.
Ye mwenyewe anawasha TV saizi.
Yeye mwenyewe. Ndiyo.
Haya.
Ushuhuda wangu wa pili, mdogo wangu nimefika naye yuko pale.
Ndio.
Alikuwa anasoma, ghafla akakataa shule, akawa anadondoka kifafa, anatoka na damu puani.
Anadondoka kifafa. Yuko wapi?
Ndiyo, yuko pale.
Mwambie aje mbele.
Lita, mdogo wangu njoo.
Endelea.
Akawa anadondoka kifafa, afu anatoka na damu puani.
Aha.
Mama akimwambia kitu haelewi.
Ndio.
Akaanza kunywa pombe. Yule kwa umri wake ana miaka 15. Anakunywa pombe.
Akaanza kirabuni.
Alikuwa anakunywa pombe, anaenda baa anakunywa pombe.
Ba
Ndiyo. Anachukua hela ya mama, anaenda baa anakaa anakunywa pombe.
akiwa na kifafa.
Ndiyo. Lakini baada ya kufuatilia madhabahu hii na tulivyokuja kwenye mkesha, sasa hivi ananiambia dada, mimi sitamani tena pombe, sina kiu tena na pombe, na adondoki tena, atokwi na damu puani, na anamwamini Mungu. Namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii.
Pigia Yesu makofi tena.